Katika jina la Yesu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Ni huruma.
Nisaidie na mimi pia Mungu kama kiongozi wa kanisa. Tusaidie sisi sote Bwana kutupa tena mshikamano mpya. Kutupa tena Mungu neema ya kutembea pamoja. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asante Mungu wetu. Tunaomba tubariki. Tunaomba Mungu turehemu na tusamehe pale ambapo Mungu tumekwenda kwa akili zetu na kwa binadamu wetu. Utusamehe Bwana Yesu. Utupe neema ya kusonga mbele na kusahau. Na kuomba tuimbe fungu moja, Bwana uliowaita watakatifu wako. Mchungaji hapa naomba.
Mpendwa askofu wetu, mpendwa katibu mkuu, wakuu wa majimbo, wachungaji wenzangu, wainjilisti na wahudumu wote katika kanisa la Mungu, itifaki imezingatiwa. Poleni na kazi ya Bwana. Askofu, niwe na maneno machache sana baada ya kusoma neno la Mungu kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo mlango wa 5 mstari wa 11 na wa 12. Labda tunaweza kuchukua na wa 13 ingawa sikuandaa sana. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 11, 12 na 13. Maneno ya Mungu yanasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolewe? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mpendwa Askofu, katika kipindi hiki kilichopita yamenenwa mengi mazuri na mabaya, hayafai kukumbuka. Mhubiri wa neno la Mungu wa leo, mimi nilipomwona akihubiri niliona si yeye, ila Mungu alishuka na alisema naye neno la kusema nasi. Nikushukuru sana Mchungaji Mwansasu kwa neno hili ambalo Mungu amejifunua kwako. Nikushukuru sana Askofu kwa maneno ya wosia uliosema kwangu, na yote bila kubeza hata moja. Mungu anisaidie na tusaidie sisi wote kutekeleza utume. Niwashukuru sana ndugu zangu wote, kipekee kaka zangu, asante sana kwa ushauri wenu. Kuna wakati wito wangu ulitindika, lakini mlihakikisha mnanishika naishi kama mchungaji, na washukuruni sana. Ninawiwa sana baba askofu na washarika wa Kyela ambao nawaona mbele yangu, wametunza sana wito wangu, wamenishika, wameniombea, wamenitia moyo. Ndugu zangu wa usharika wa Kyela, nimefurahi askofu aliposema atakuja kukutana nanyi, lakini asanteni sana kwa kikao hiki. Mungu awakumbuke, awabariki kwa kuchochea wito ndani yangu. Nitakuwa mtovu wa fadhila nisiposema wazee wa kanisa wote, Wakristo wote wa kanisa kuu na Wakristo wa sharika zingine, kwaya zote, asanteni sana kwa kutuumba na kututia moyo. Shukrani za dhati zimwendee Askofu Mkuu kwa moyo wake wa uchungaji kutukusanya pamoja, hata tunaonekana hivi tulivyo, tusipompelekea shukrani zetu za pekee tutakuwa watovu wa fadhila. Amefanya kazi kubwa ya kichungaji, maana Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Baba Askofu, na kuomba kwa moyo wangu wa dhati, ukiongea naye baada ya jambo hili, umpelekee shukrani zangu za dhati kutoka moyoni mwangu. Asante sana kwa safari yake ya kichungaji. Mwisho niseme neno hili askofu. Tumesema mengi, tumechelewa sana au tumekwenda sana, lakini itoshe. Kitakachofanya tusimame na kanisa litembee ni upendo. Tusiwe wanaharakati, tuwe watumishi wa Mungu. Bwana awabariki sana.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.